KTN.
Thank you, Muraget, for that report. Now, Deputy President Kithure Kindiki and a host of leaders from the broad-based government pitched camp in Mombasa County for a third consecutive day as they rallied support for the Kenya Kwanza government. The leaders took aim at the opposition, accusing it of advancing tribal politics. They also defended their track record, insisting that significant development gains have been realized since they assumed power, even as many Kenyans remain unconvinced. Tobias Chanji reports.
The day's events, branded as development tours, started in Mombasa County, beginning in Likoni constituency. Leaders from both Kenya Kwanza and ODM attended a funds drive where President William Ruto contributed 3 million shillings. From the same platform, they renewed their criticism of the opposition.
Hii Likoni ndiyo Kenya, Kenya moja ambayo nyinyi mmekubali kuishi kwa amani.
Na wale watu nasikia wanaimba one term huko, wale washindwe kwa sababu ajenda yao na manifesto, wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa ajenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na programu gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo.
Deputy President Professor Kithure Kindiki reiterated that the Kenya Kwanza government had delivered notable achievements within its short time in office, despite widespread public disapproval.
Mambo ya uvuvi, mambo ya masoko, mambo ya kina mama na kazi kwa vijana. Hiyo ndio tunasema 10 bila, 10 bila, na hiyo ndio tunaita two term. Hiyo ndio tunaita, ndio tunaita, hiyo ndio tunaita.
Wale wa kabila ambao wanabagua pwani kwa msingi ya kidini, kama wale Waislamu wanaitwa Al-Shabaab. Wale ambao hawakutupigia kura wanabaguliwa kwa msingi ya shares. Tunawaambia washindwe wasishindwe.
Tomorrow, Sunday, the delegation is expected to continue its tour in Msambweni constituency, Kwale County. Tobias Chanji, KTN.
Thank you, Tobias Chanji, for that report. But then again, remember, tomorrow being Sunday,